Nifanyaje hapa? Wewe mke wangu wewe. Baby. Hebu njoo mara moja tuwajenge bwana. Yaani life unavyoona kabisa hapa naenda kukuua. Njoo njoo basi.
Abe mume wangu.
Hebu leta kiti. Sasa bora umekuja hapa tuwajenge, maana haya maisha ninapoona naenda kupiga makofi kabisa.
Kina nani hao wakupiga makofi?
Sio watu, ni maisha.
Maisha kupiga makofi.
Sasa hapa kinachotakiwa inabidi tutumie mindset, tutumie akili. Kama unavyojua mimi mume wako nimesoma, bahati mbaya ndo wewe najua hujasoma, sio kama nakukejeli, lakini najua una elimu. Sasa naomba tuelewane kitu kimoja. Nataka tufanye mchezo. Huu mchezo ukifanikiwa tunajiona mbali kabisa. Mimi nakuahidi, yani nakwambia tunajiona mbali kabisa, yani tunakuwa matajiri. Sasa ninachotaka tufanye, wewe kuna watu wanakusumbua sumbua mtaani. Sasa nilikuwa nakukataza kataza usiwakubalia, lakini sasa fanya hivi. Inabidi uende ukajifanya kama umewakubalia. Alafu mimi sasa nakuja na waataki pale na nakuja na foka. Unaona? Wale watu lazima watataka wanipoze mimi ili mimi nisichukulie hatua, kwa sababu mimi tunaona nina mwili mwili. Na kama unavyojua hapa mtaani mimi nilikuwa sungusungu, kwa hiyo wataogopa tu. Kwa hiyo ninaomba mke wangu ulipokee hili ili tupate hela, kwa sababu tunapoona hapa kwa kweli wanasemaga mwanamume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke mwenye hekima. Kwa hiyo naomba hili swala ulivalie njuga.
Kwa mume wangu unakubali kabisa nakubalia watu wanaonitaka ili sisi tupate hela.
Ih, jamani, sasa hapo hatujaelewana nini? Sio kama unawakubalia, yani kwamba unajifanya kama unawakubalia lakini ufanye nao chochote. Usijiongeze tu, usifanye nao chochote. Yaani unawakubalia lakini mimi nikiwakuta pale mmekaa sasa hamjaenda kufanya chochote, mimi najifanya kama na panic pale, unaona? Najifanya kama na hasira na wivu. Kwa hiyo pale watanipa hela mimi ili nitulie.
Haya, basi usijali mume wangu, utafanya hivyo.
Ufanye hivyo kweli, utumie akili ya maisha japo akili ya shule ulikuwa huna.
Usinikejeli sasa japokuwa sikusoma.
Sasa ukweli, basi nisamee, fanya hivyo tu lakini, unaona?
Haya.
Sasa mimi kiukweli kabisa yani nilikuwa yani hivi vitu kweli nimevifuatilia muda mrefu sana, na mimi nikiwa kama kijana lijali, niulize tu. Jifiche tu mama, jifiche tu. Niulize tu, wewe na huyu binti, huyu mke wangu mna uhusiano gani?
Blaza tulia. Kabla sijakujibu, kwanza niweke bastola yangu hapa mbele.
Hamna, unajua bwana, kwa upendo tu nilikuwa nimekutazama pale nikaona kama dada yangu mimi na huyu ni mtu na kaka yake na mama. Sasa mimi nikasema nipite nimuulizie kwa sababu mama alikuwa kanituma, unaona? Mama kanituma nije kumuita kampikia mtoto uji, mtoto analia sana kule nyumbani. Sasa anasema hivyo tu baba, ila ni kwa upendo, kwa nauliza tu mna uhusiano gani na huyu binti hapo.
Wewe unaona ni kama tuna uhusiano gani mimi na yeye?
Sasa jamani. Hata kipofu naye anaweza kuona. Si na nani mtu na kaka yake tu, kwa mmekaa hapo mtu na kaka yake wa mtaani. Sasa mimi nikasema niulize tu kupata ushahidi, ila nishajua kama ni mtu na kaka yake, ila tu nilikuwa nauliza.
Mtu na kakake?
Ndio bwana.
Na wewe ni nani yako?
Sasa kaka, kusoma ujue na kuandika napo ujue. Sasa uone hata rangi zinashabia. Mimi kaka yake wa kwanza. Kaka yake wa kwanza mimi ndo nikasema bwana nipitie hapa nimuone dada nimchungulie chungulie kidogo. Lakini kama mnaendelea tu utamwambia basi kwamba mama namuita kampikie mtoto anaumwa sana kule kwa utaambia tu bwana namuita mama kampikie uji.
Haya, ndio.
Lakini brother.
Shaliwa. Ehe, bora ulivyokuja. Yaani mimi nilikuwa nakusubiri kwa hamu. Nimekaa hapa nikawa nawaza jinsi gani nitakusubiri na kukukaribisha kwa makofi makubwa.
Hamna mume wangu, nisikilize kwanza.
Hakuna cha kukusikiliza bwana. Mimi nilivyoona hivyo umekaa kaa hivyo nikajua labda una akili, labda umefeli shule, labda tukupeke kwenye akili za dunia, labda za kidunia unaweza ukaweza. Ndio umefanya nini sasa?
Nimefanya ulichoniambia.
Unaendaje kutoka na afande bwana? Mimi bora hata ungeniambia mimi ningekuja hata na panga. Yaani nimekuja na jiwe sasa, angalia sasa kichwa nikute sasa.
Sikujua kama ni afande mume wangu, sikujua mimi.
Basi tumalize yote. Oh. Umefanya naye?
Ndio tumefanya.
Ah. Sasa oh, unafanyaje? Mimi sijapata nani jamani.
Ndio huyu alikuwa ameniambia pale tukitoka na niko ndio wewe ukaja. Samahani mume wangu.
So ya zamani bwana, sasa tutakuwa kwa tunatoa sadaka hapa. Da kweli ndio maana mimi hata mama aliniambia kwa sababu wanawake weupe sio wa kuoa, angalia sasa.
Hamna mume wangu, sio hivyo. Naomba unisamehe.
Ndani.